Ukitoa Bwana Simba, ukitoa Chui Tanzania, hakuna msanii mwingine mnaona huyu ni wa kimataifa.
Harmonize.
Hakuna. Harmonize anajaribu, anapambana, lakini bado haijamkubali hiyo soko. Unaelewa? Ndio hivyo.
Lakini watu wanasema kuna haja gani kujiita wewe ni msanii wa kimataifa na msanii mdogo wa Tanzania, alafu wakienda kwa numbers za YouTube, ngoma ya Power imepata 26 million viewers baada ya miezi 2, lakini Diamond ngoma zake zote hakuna ngoma yoyote iliwahi fikisha viewers 26 million kwa miezi 2, alafu anajiita ni msanii wa kimataifa. So unaona hapo kuna shida?
Hakuna kitu. Ni wewe ndio hujafuatilia vitu. Angalia music za nyuma. Angalia music za nyuma tu. Hii ngoma ya Rayvanny na Zuchu, Nyumba One. Sawa? Angalia namba zake, ilipiga namba nyingi sana.
Ni collab.
Ndio nakuonesha kuko music kibao zimepiga namba. Sasa wewe usianze leta mambo zako, yeye angali msanii mdogo apambane. Unaelewa? Apambane. Lakini asijilinganishe na watu wakubwa wenye wanamshinda kila kitu. Kila kitu wanamshinda. Sasa utaanza jilinganisha aje? Na yeye mwenyewe Simba ndio amesaidia yeye. Unaelewa? Hiyo ngoma amemwandikia yeye. Sawa? Sasa tuwasate, hii ni mambo ya chuki tu za watu, mambo kama na hiyo, lakini enda angalia hapo Nigeria tu. Nikupe mfano Nigeria. Nigeria Wizkid hafanyi vizuri saizi.
Kwa nini?
Ngoja sasa niko kuonyesha huko. Wizkid hafanyi vizuri saizi. Sawa? Burna Boy Nigeria ndani Burna Boy hafanyi vizuri. Lakini ndio wasanii wakubwa Nigeria. Hapo Nigeria kuna msanii anaitwa nani? Semi Vibe. Huyo msanii yeye anaongoza Niger.
Ni chipukizi.
Ni chipukizi, lakini yeye ndio anaongoza Niger kupendwa, ngoma kupigwa. Yaani chat za nani za YouTube.